Kumbe badala yake, kumbe badala yake, iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana, ndio maana, ndio maana, moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu. Sema moto kwa sauti msikie. Moto moto injili yo, moto moto injili ya Yesu. Iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu? Ndio maana tunasema, ndio maana, ndio maana, ndio maana yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu. Ndio maana, ndio maana Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Oh, Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Oh, mambo yako, oh, mambo yako, oh, baraka zako, oh, baraka zako. Oh, Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Oh, Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. G, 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 G. Excuse me, Madam Rehema. Come and say a word please before we proceed. Haya, nafikiri wakati tunaendelea, wacha mchungaji aendelee, alafu Madam Rehema atakuja kutoa maneno mawili matatu tukimaliza. Na kuna vitabu tutapeana kwanza wale ambao wako CU na wengine pia watapata. Hivyo vitabu viliwekwa, tulipewa kwa ajili ya wanafunzi ambao wako CU, lakini sana sana tutapeana kwa sababu sote tuko PPI. Si sote ni Wakristo? Basi wewe usiwe Mkristo wa kifafa, usiwe Mkristo wa kifafa. Mkristo wa kifafa ni Mkristo gani? Nani atatuambia Mkristo wa kifafa ni Mkristo gani huyo? Haya, Mkristo wa kifafa ni yule Mkristo ambaye yuko Mkristo tena si Mkristo. Yaani yeye yuko vuguvugu, mguu mmoja uko kanisani, mguu mmoja uko nje. Na kuna mwanafunzi mmoja nikimalizia ndio nipatie nafasi mchungaji. Kipindi cha PPI tuliambiwa tuwe tunakitumia chote. Kwa hivyo hakuna kukikatiza katiza, tuko na muda wa kutosha, tutakuwa tunaenda mpaka kile kipindi chote. Na walisema watakuja siku moja hapa. Wakija wakikuta ni saa 2:20 tumeondoka na inatakana twende saa 2:35, hiyo siku watasema watakuwa wametushika.
Mwanafunzi mmoja alikuwa ni mwimbaji, msichana mzuri sana. Alikuwa ni mwimbaji kanisani, anaimba, anamwimbia Mungu vizuri, mpaka vijana wale ambao walikuwa hawajaokoka wengine wakaokoka kwa sababu ya huyo msichana. Hata hawakuokoka kwa sababu ya Mungu, waliokoka kwa sababu malengo yao walikuwa wanataka mmoja amuoe yule msichana awe anamwimbia pale wapi? Nyumbani. Lakini huyu msichana kwa sababu aliendelea kuimba na baadaye akateleza, akaanza kurudi nyuma, basi ile hali ikamfanya akamsahau Mungu na akaanza kutenda mambo ambayo hayampendezi nani? Mungu. Akaanza kuanza kuuza mwili wake, kwa sababu bahati mbaya hapo hapo katika hali ya kuuza mwili wake akapata mtoto, na yule mtoto akamwachia mamake, akawa anaenda mahali kutafuta pesa. Siku moja alipoenda mahali pale, akaenda akafungua, akaenda kwa nyumba ya mtu mwingine ambaye ni tajiri sana, lakini hiyo nyumba ilikuwa nzuri, iko na jokofu. Mnajua jokofu ni nini? Refrigerator, eh? Basi pale kwenye fridge akaambiwa na yule bwana, kabla tupumzike, nataka unipikie kwanza tule tushibe. Na alipofungua pale alikuta mwili ama nyama ya mili ya watoto, nyama ya mili ya watoto wadogo ambao walikatwa katwa, nyama ikawekwa pale kwenye fridge. Akaambiwa, nataka unipikie hiyo nyama na uipike vizuri sana. Akaipika ile nyama vizuri, akaona jinsi ilikuwa inatoa, badala itoe supu ikawa inatoa maji, kwa sababu ni nyama ya binadamu. Na alipomaliza kupika, alishurutishwa na yule mtu aonje ile nyama, lazima ale ile nyama wale pamoja. Alijikaza sana, akajaribu kulia, lakini akitazama mlango pale umefungwa, hawezi kutoka, na ikabidi ale ile nyama. Na kesho yake asubuhi alitoka akajaribu kujilazimisha atapike alipotoka pale, lakini hakuweza kutapika. Basi hali hiyo ilimfanya ajirudie yeye mwenyewe na kujiuliza, ni wapi nilienda nikateleza. Kwa hivyo wakati unatenda mambo ya kumtukuza Mungu, ukienda ukiteleza, Mungu atafanya nini? Atakuanika peupe. Kwa hivyo ilibidi aingie katika hali ile ya kula ile nyama, na kumbe tayari aliingizwa katika wale watu wa kuabudu nini? Miungu mingine. Sababu ilikuwa ukila ile nyama tu tayari unaingia katika ile hali ya kuabudu ile miungu mingine. Lakini kwa sababu alimjua Mungu, alirudi akafanyiwa maombi na bahati nzuri akapona. Kwa hivyo hili neno linatufundisha nini? Ikiwa wewe umeamua kwenda mstari wa mbele na mambo ya Mungu, nenda katika huo mstari. Lakini kama umeamua kwenda huko kwingine, basi nenda huko kwingine mpaka shetani mwenyewe ajue wewe ni ndugu yake. Sawa sawa? Shetani hawa anajua huyu ni wangu. Kwa hivyo tujifundishe kujua kwamba kwenda kanisani ni kwa muhimu, na hata kutakuwezesha wewe mwanafunzi kufanya vizuri katika shule hapa. Sawa sawa? Ikiwa unataka kufanikiwa katika maisha yako, mweke Mungu mbele katika kila jambo. Mwisho kabisa, tunapoenda pale darasani kila siku tuwe na mwongozo wa kufanya nini? Maombi. Kama mwalimu hajafika, mmoja wenu grade 8, grade 9, mmoja wenu aseme hebu let us stand up, let us pray, let us say a short prayer and thank God for this day. Mmoja tu jitolee, hata kama hujaokoka. Kuomba si lazima umeokoka, si ndio? Sema tu nataka tuombe na tuombe kwa ajili ya hii siku. Tuombe hata shule yetu. Na mkifanya hivyo mtaona tu mambo yakibadilika yenyewe, kwa sababu mpango ya Mungu ni ya kipekee, ni ya kipekee. Lakini kama hatujui kuomba, tutaendelea kukaa hivyo na Mungu hatakuwa pamoja na sisi. Kwa hayo mengi, namuita Madam Rehema.